Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa siku ya leo. Tumekuja mbele zako ili Baba useme nasi. Baba, kama wana wa Israeli walivyoomba, nasi tunaomba. Baba, uso wako uende pamoja nasi. Umguse yule aliyefungwa, yule ambaye haoni nuru, yule ambaye hana tumaini. Baba, leo akuone. Baba, tumekuja mbele zako tukiachilia anga lote kwa damu ya Yesu Kristo wana Mungu. Uwepo na mamlaka na nguvu kutoka kwako Baba ionekane siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen. Hayo sio makofi ya Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Naomba msalimie jirani yako, mkaribishe kwenye ibada leo. Mwambie unakaribishwa kwenye ibada ya leo. Mwambie hakika maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Hallelujah. Piga Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Leo ni siku maalum kabisa. Leo ni siku ya marejesho. Naona kuna mtu mmoja hahitaji kurejeshewa. Kuna mtu mmoja hahitaji kurejeshewa. Hallelujah. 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 Leo ni siku ya marejesho. Mwambie jirani yako leo ni siku ya marejesho. Mwambie narejeshewa kila kitu alichokichukua adui. Mwambie alichokichukua adui. Mwambie leo ni siku yangu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, dada huyu amekuja mbele za madhabahu haya kumshukuru Mungu kwa kujifungua salama.
Kwa kujifungua salama.
Ndio baba, bila upasuaji.
Hallelujah. Mtoto anaitwa nani?
Joel.
Joeli. Hebu sogeza hapa nibariki. Baba, asante kwa nafasi uliyoachilia tena kwa Joeli. Hivyo nakubariki katika jina la Yesu Kristo na Mungu. Zaburi 91 ikae ndani mwako kwa maisha marefu. Mungu akushibishe katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, ni uponyaji.
Ni uponyaji?
Ndio baba.
Ehe.
Dada huyu alikuwa ametokewa na jipu ndani ya jicho.
Jipu kwenye jicho.
Ndio baba. Ndio.
Ehe.
Na kutokana na jipu lile likapelekea kuvimba uso mzima.
Uso ukavimba.
Ndio baba.
Ehe.
Jumatano alipokuja kwenye ibada ya kinabii akapokea uponyaji. Usiku ilipofika jipu likapasuka lenyewe bila kuguswa.
Baada ya kutoka Jumatano hapa, jipu likapasuka lenyewe bila kuguswa.
Ndio baba. Ndio baba.
Ehe.
Na hivi leo ni mzima, anamshangaa Mungu na amepona wala hajapata.
Sioni hata alama kwenye jicho.
Ndio.
Jesus. Hebu geuka wakuone. Mnaona alama yote kwenye jicho? Aliyemponya ni nani? Tunaye Mungu anayeponya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Binti wangu, Yesu amekuponya. Na habari njema kwako, nimeondoa magonjwa kwenye mwili wako. Na kuanzia sasa, tazama lango amefunguliwa kwenye maisha yako. Pokea katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, ni uponyaji kupitia chumvi.
Kupitia chumvi.
Ndio baba.
Ehe.
Mama huyu alikuwa wa rafiki zake walikuwa ni wagonjwa.
Ehe.
Alipokumbuka ana chumvi akawapatia na wale wote.
Akawapatia chumvi au marafiki zake.
Ndio baba. Ndio baba.
Ehe.
Na wamekuwa wazima.
Wamekuwa wazima.
Ndio baba.
Jesus. Ilikuwaje uliwapatia chumvi?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja mama yake alikuwa mgonjwa, amelazwa KCMC kwa muda wa miezi 2. Ikawa ugonjwa haujulikani. Basi akaja, nilikuwa tunafanya naye kazi ofisini. Nikamwambia nikupe chumvi, akaniambia umeitoa wapi? Nikamwambia nimeitoa kwa nabii wa Mungu Baraka. Akaniambia nipe. Nikampa, akaenda kumpa mama yake, na tangu siku ile ugonjwa ukajulikana. Wakajua sasa watibu nini kule hospitalini. Alafu mwingine alikuwa anaumwa mguu, aliumwa mguu ghafla.
Akaja akaniambia, dada, naumwa mguu. Nikamwambia nikupe chumvi. Akaniuliza umetoa wapi? Nikamweleza nilikoitoa. Akaniambia nipe. Akaanza kupaka ule mguu saa ile ile pale ofisini tukiwepo.
Akaanza pale pale mkwepo. Matokeo yake
Matokeo yake mguu ukaacha. Kesho yake alikuja akarukaruka mbele.
akaja mbele na rukaruka. Baada ya kupewa tu chumvi ya maombi, akatumia pale pale mbele yao pale ofisini, na kesho yake akaja akirukaruka. Alipokea uponyaji pale pale. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Jesus. Unashauri watu nini? Unawapa watu shauri gani wanaokusikia sasa hivi?
Na washauri tuamini kile tunachopewa kama chumvi, tuamini.
Anasema tuamini. Hallelujah. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, na uponyaji kupitia chumvi.
Uponyaji kupitia chumvi tena.
Ndio baba.
Ehe.
Rafiki wa huyu dada alikuwa akisumbuliwa na jipu.
Alikuwa akisumbuliwa na jipu.
Ndio baba.
Ehe.
Lakini alipomuuliza kuwa una imani, akasema ninayo. Akampatia chumvi ya moto ulao na lile jipu likakauka bila kuguswa.
Huyu tena ni wa pili, huyu tena ni wa pili. Huyu tena ni wa pili kupata jipu na akapewa chumvi moto lao pale pale, jipu likakauka bila kuguswa. Alikuwa rafiki yako?
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na jipu.
Ndio.
Kwa hiyo ukampatia chumvi ya maombi.
Ndio.
Ehe.
Nilimuuliza una imani, akaniambia ndio.
Ukamuuliza kwanza ana imani.
Kupitia chumvi hii jipu hilo linaweza likatoweka.
Ehe.
Akapaka usiku na asubuhi tulipoamka jipu likawa limetoweka.
This is amazing, this is amazing. Ya, akapaka usiku, asubuhi jipu alipo tena. Tunaye Mungu anayejibu maombi. Nasema tunaye Mungu anayejibu maombi. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Unashauri watu nini? Wanakusikia wengi sasa hivi, unawashauri nini kuhusiana na chumvi?
Na washauri watu wawe na imani, maana bila imani huwezi kupata uponyaji.
Wawe na imani. Bila imani hauwezi kupata uponyaji. Ndugu yangu, uwe na imani. Na leo Mungu atafanya muujiza na ishara kwako kupitia imani yako. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, huu ni uponyaji.
Ni uponyaji.
Ndio baba.
Ehe.
Watoto wa huyu dada walikuwa wakisumbuliwa na magonjwa mara kwa mara, lakini sasa hivi ni wazima. Pia alikuwa anasumbuliwa tatizo la kutokuona siku zake kwa muda mrefu, lakini baada ya kuja moto ulao sasa hivi anaziona.
Baada ya kuja kwenye huduma ya moto lao, sasa hivi Mungu amemfungua.
Ndio baba.
Mungu ametenda muujiza kwake. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hauwezi ukaja hapa ukatoka kama ulivyoingia. Lazima uone mkono wa Bwana. Haleluya. Baba, nambariki huyu mama na familia yake, zidi kuonekania katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Una sadaka ya kushukuru Mungu? Ubarikiwe sana. Ndio.
Pia baba huyo anamshukuru Mungu kwa miujiza Mungu Ndio baba.
Kwa miujiza.
Alikuwa na kesi ya madai.
Alikuwa na kesi ya madai.
Ndio baba. Alikuwa akinyimwa haki yake kila akifuatilia hapati haki yake.
Apate haki yake.
Ndio baba. Lakini baada ya kuhudhuria kwenye huduma ya moto ulao bila kukata tamaa, akapatiwa haki yake na kesi ikaisha.
Baada ya kuja hapa Haleluya. Bado kuna mengi ambayo naona kwako Mungu atafanya kwako kwenye maisha yako. Naomba uelewe kwamba maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Naona tayari kazi mpya, kazi nzuri mbele yako yenye mafanikio. Nenda, Mungu akubariki sana. Amen. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, ni surprise.
Ni surprise.
Ndio baba.
Hebu nipe na mimi surprise.
Mama huyo alikuwa na madai kazini kwake.
Alikuwa na madai kazini kwake.
Ndio baba. Tangu mwezi wa 12.
Tangu mwezi wa 12 na yeye pia alikuwa na madai.
Ndio baba. Ndio baba. Hakuwa amelipwa mshahara wake.
Hakuwa amelipwa mshahara wake.
Ndio baba. Lakini baada ya kuja kwenye huduma ya moto ulao, ameenda kusainishwa na amepewa mshahara wake wote.
Amesainishwa na kupewa mshahara wake wote. Hey! Hey, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Amesainishwa baada ya kuja tu hapa. Bosi akamwambia njoo, njoo, njoo. Amemsainisha na kumpatia mshahara wake wote. Naona kazi mpya mbele yako binti. Mungu akubariki sana. Nenda ubarikiwe sana. Amen. Mwingine?
Hajamaliza baba.
Ehe.
Pia alikuwa ameugua hospitalini, wakamwandikia gharama 250,000. Hakuwa na uwezo wa kuilipa. Akaendelea kumwomba Mungu wa moto la.
Hakuwa na uwezo wa kuilipa.
Ndio baba.
Lakini katika ile 230,000 akaja kuambiwa atoe shilingi 30,000 pekee.
Baada ya kuomba.
Ndio baba.
Pigie Yesu makofi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mwingine, Mungu akubariki sana.
Mama huyu anamshukuru Mungu kwa habari ya baba yake.
Kwa habari ya babake.
Ndio baba. Alikuwa anadai pikipiki.
Alikuwa anadai pikipiki.
Ndio baba. Lakini baada ya kuja mahali hapa kuomba Mungu, ile pikipiki ameipata.
Ni mume wako au nani wako?
Baba yangu.
Alikuwa anadaije kwamba ilikuwa ni mali yake au anadai tu apewe?
Yaani ile pikipiki alinunua akampa kijana mdogo wangu.
Akaondoka nayo.
Aifanyie kazi miaka 3.
Hakuirudisha.
Akawa arudishi. Baadaye akakutana na mwanamke huko tu akamwambia ile pikipiki ni ya kwake.
Aha, kwa hiyo akaanza kudai. Na ulipokuja hapa Mungu amejibu maombi yako.
Yaani nilivyokuja hapa nilikuja tarehe 26 ya mwezi wa pili. Nikapata chumvi kwa binti fulani hivi.
Ukapewa chumvi. Ulipopewa chumvi?
Nikaenda nikapaka. Lakini moto ukawa umewaka sana. Yaani mpaka ikafikia mahali yule kijana akamkimbiza mamangu na panga sasa. Ile ya
Okay, mwisho wake ikawaje akaleta pikipiki?
Yaani ile pikipiki mimi nikaondoka nikaipaka ile pikipiki chumvi.
Ili apewe. Baada hapo ukapata pikipiki au hujapata pikipiki?
Yaani nilipaka ile pikipiki chumvi Jumatatu usiku. Na kijana akatoa pikipiki Jumanne mchana saa 8.
Ameanoint pikipiki Jumatatu usiku na kufikia kesho yake Jumanne pikipiki anakabidhiwa. Ona makofi yao. Hallelujah. We serve a God working miracle God. We serve a miracle God. Namtumikia Mungu wa muujiza na ishara. We serve a miracle God. Hallelujah. Hata wewe ulioko, Mungu atafanya muujiza na ishara kwako siku ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ndio.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, haya ni maajabu.
Ni maajabu.
Hadi mimi naogopa. Mama huyu alikuwa na pressure inayopanda mpaka anazimia.
Alikuwa anapata ana pressure inayopanda mpaka anazimia.
Ndio baba. Lakini Jumapili alikuja mahali hapa akabahatika kupata maji.
Akabahatika kupata maji.
Ndio baba. Alipotumia ile maji.
Wangapi wanamkumbuka Jumapili huyu? Alisema ana pressure, ni pressure kupanda. Ilikuwa inapanda Jumapili iliyopita kama unakumbuka, ni pressure inayopanda mpaka anazimia, anapoteza ufahamu. Kwa Jumapili alipokuja hapa akapata nafasi ya maji.
Akapata nafasi ya kupokea maji. Na yale maji akaenda kuifanya kazi sawa sawa. Sasa hivi alipoenda kupima tena pressure hakuna.
Hana ugonjwa wa pressure tena. Hey! Piga Yesu makofi na vigelegele. Hamna pressure tena. Hebu mpe mic, mpe mic. Mama, pressure yako ilikuwaje?
Nilikuwa na miaka 4.
Miaka 4 unasumbuliwa na pressure.
Ndio.
4 years.
Ndio. Nikianguka nazimia kama masaa 3 4.
Kwa hiyo hebu tuone taratibu. Inatokea wakati gani au muda wote tu pressure inakuwa juu?
Kama mtu akiniuzi hivyo.
Ghafla unakuwa na pressure inapanda.
Ndio.
Na inakutesa mpaka inafikia tu unazimia.
Nazimia, ndio.
Kwa miaka 4 umeteseka.
Ndio.
Na ulipokuja hapa Jumapili ukapata nafasi baada ya kupata maji, na ulipopewa maji ile ya maombi, anointing water, nini kafanyika kwako?
Ndio. Nilisikia tu kitu kinazunguka tumboni.
Kitu kilizunguka tumboni.
Ndio.
Ghafla.
Ndio.
Mwisho wake, matokeo yake?
Matokeo yake ndo nikasikia nikasikia maumivu kidogo, nikasikia nafuu.
Ukasikia nafuu.
Ndio.
Mpaka sasa unakiri hauna pressure.
Sina pressure tena.
Hallelujah. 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 Mpigie Yesu Kristo makofi. Nenda, hamna tena pressure. Mungu akubariki sana. Ndio.
Mama huyu anamshangaa Mungu wa madhabahu hii. Alikuwa kipindi akiwa mjamzito huyu mtoto alikuwa akisumbuliwa sana. Wifi yake akasimama na madhabahu haya mpaka amejifungua salama, amekuja kumshukuru Mungu.
Au umekuja kumshukuru Mungu. Uliteseka lakini kupitia Mungu wa madhabahu hapa amekuponya na ukajifungua salama.
sana,
Ndio huyu mtoto anayependeza.
Salama. Ndio huyu.
Hebu onyesha watu wamuone mtoto anayependeza, mtoto aliyekuja kwa njia ya maombi. Hallelujah.
Haleluya. Mlete hapa nimbariki. Nakubariki. Anaitwa nani? Brightness. Nakubariki kwa maisha marefu, Mungu akushibishe katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ndio.
Huu ni uponyaji kupitia chumvi.
Ni uponyaji kupitia chumvi.
Ndio baba.
Ehe.
Binti huyu alikuwa akisumbuliwa na jicho la upande wa kushoto. Lilikuwa linamsumbua halioni.
Alioni.
Ndio baba.
Ehe.
Na ile hali ikapelekea kuwa kichwa kinamuuma sana. Alipotumia chumvi ya madhabahu ya moto ulao, yale maumivu yametoweka na ile jicho haliumwi tena, na sasa hivi lina afadhali.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mungu amekuponya. Sasa umekuwa mzima. Nenda na utaumwa tena. Piga Yesu makofi. Kumbuka aliyetenda ni Mungu, sio mwanadamu. Na ukisema ni Baraka utaninyang'anya upako wangu bure. Haleluya. Kwa hiyo naomba kila mmoja asimame tumshukuru Mungu aliyetenda miujiza na ishara. Baba, nasema asante kwa miujiza na ishara uliotenda siku ya leo. Na Baba, mamia watu waliokusanyika hapa, na wao pia leo Baba wapokee miujiza na ishara, ili Jumapili ijayo waje washuhudie. Mwanadamu yote asipokee sifa, bali wewe peke yako, e Mungu Baba uliumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Amen. Haleluya. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameanza kubarikiwa? Wangapi wameanza kupokea? Haleluya. Haleluya. Ningependa kutoa tangazo maalum kabisa. Tangazo maalum kabisa kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza tumeanza leo na tumezindua rasmi au tunazindua rasmi huduma ya kurusha live kwenye mitandao. Hivyo hivi ulipo sasa hivi unaonekana live. Unaonekana Marekani, unaonekana Japan, kote duniani unaonekana muda huu. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee, kutupatia nafasi ya pekee. Haleluya. Nilipokuwa ofisini nilikuwa naona pia nikiwa ofisini kupitia simu yangu. Nilikuwa huduma inavyoendelea hapa nikiwa ofisini kwangu nikasema asante Yesu. Haleluya. Karibisha Yesu Kristo kwenye moyo wako sasa. Fungua moyo wako ili Mungu aseme nawe. Fungua moyo wako ili Mungu aseme nawe. Fungua moyo wako ili Mungu aseme nawe. Fungua moyo wako Mungu aseme nawe. Yes, fungua moyo wako Mungu aseme nawe. Endelea kufungua moyo wako Mungu aseme nawe. Baba, tumekuja mbele zako, sema nasi. Fungua malango sasa kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, njoo tuongoze na utuonekanie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako leo ni siku ya marejesho. Mwambie leo ni siku ya marejesho. Mwambie uko tayari kurejeshewa kile kilichochukuliwa na adui. Haleluya. Biblia takatifu inatuambia kwamba kwenye kitabu cha Yeremia Mungu anasema anajua anayotuwazia sisi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, Mungu anawaza juu yako. Anawaza juu yako. Anasema anajua anayotuwazia sisi ni mema, sio nini? Mabaya, kutupatia sisi, mimi na wewe, tumaini siku za usoni. Wengine kwenye Biblia ya Kiingereza Anasema to give you hope, hope kwa ajili ya future yako, for your future. Wengine ni kwamba ili maisha yako yawe mazuri, Mungu anaachilia tumaini kwako ili uwe na maisha mazuri, uwe na kazi nzuri, uwe na biashara nzuri, uwe na maisha mazuri, usome, ufike chuo kikuu, upate elimu yako nzuri, uajiriwe au ufanye biashara nzuri, usiumweumwe, usipate matatizo. Hayo ndio yale ambayo Mungu wangu anakuwazia wewe. Hakuwazii mabaya. Na kama nimeona watu wengi sana wanapoenda kwenye mapito fulani au kwenye shida fulani au wanapoenda kuwapatia watu fulani pole, wanaongea hivyo, wanasema oh, unajua Mungu mapenzi ya Mungu hayo ni mapenzi ya Mungu, unajua Mungu ameona yawe hivyo. No, nani kakwambia? Au unaenda kwenye msiba alafu unamwambia yule aliyefiwa kwamba unajua hayo ni mapenzi ya Mungu, Mungu aliona iwe hivyo. No, no, no. No. Mapito yako sio mapenzi ya Mungu. Mungu hajapanga huwe na mapito, hajapanga huwe na huzuni. Kama ni msiba, umeenda kwa mtu msibani, ujue sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kifo kwanza ni matokeo ya dhambi. Kifo ni laana. Haleluya. Kifo ni matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Biblia Yesu aliagiza wanafunzi wake kwamba fufueni na watu waliofanya nini? Waliokufa. Haleluya. Mapito ya kwako sio ya Mungu. Mungu hajakuletea mapito. Anasema kukupatia tumaini siku za nini? Siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mipango ya Mungu ni kuhakikisha kwamba wewe huwe na tumaini, huwe na mafanikio. Kinacholetwa kwako kukuzuia mafanikio yako, hiyo ni nguvu ya adui shetani. Na kama ulikuwa hujui, leo nikusaidie. Chochote ambacho kinaenda contrary na maisha yako, kinachoenda tofauti na wewe, haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani. Haleluya. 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 Kwa sababu maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda sana nini? Ulimwengu, hata akamtuma mwana wake wa nini? Wa pekee, ili kila atakaye muamini Jesus, atakaye muamini asipotee. Asipotee. Kwa hiyo sio mipango ya Mungu upotee. Sio mipango ya Mungu upate shida. Sio mipango ya Mungu mambo yako yasiende sawa sawa. Mipango ya Mungu ni kwamba huwe na uzima nini? Wa milele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hayo sio makofi ya Yesu. Haleluya. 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 Huo ndio kusudio la Mungu Baba. Ndio maana leo Baba amenituma ili nilete marejesho kwa yale ulionyang'anywa na shetani, kwa yale yaliyochukuliwa na adui. Kuna watu hapo walikuwa ajiriwa hajaajiriwa, leo nakurudishia ajira yako. Kuna watu walikuwa ulikuwa ufanye biashara kubwa, lakini mtu mmoja somewhere huko kijijini kwako au ni wapi akasema tuone kama atafanikiwa. Huyo ni shetani, na leo unarudishiwa. Kwa sababu kazi kubwa Yesu kuja hapa ni ili kuharibu mipango na utaratibu wa ibilisi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho akiendi sawa sawa na wewe, nataka nikusaidie kidogo. Akiendi sawa sawa na wewe ni mipango ya shetani. Kama unajaribu kutafuta kazi upati kazi, ni mipango ya shetani. Unajaribu ili angalau ufanikiwe jambo fulani au ufanikiwi, ni mipango ya shetani. Labda hukujua, nikusaidie kidogo kwamba kama kuna mtu anakuzuia usifanikiwe, anazuia Kila ambacho wewe unapambana kwa ajili kwenye maisha yako, labda ni kazi yako anakurudisha nyuma, labda kwenye biashara yako anakurudisha nyuma, labda unajaribu upate amani lakini kuna mtu anaharibu amani yako. Kama ulikuwa hujui, huyo mtu ni shetani. Sasa nataka nikusaidie kidogo. Mtu anayepambana na wewe ni shetani. Anajaribu kupingana na maendeleo yako ni shetani. Huenda hujanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani haujajua kwenye maandiko kuna kipindi fulani Yesu alikuwa na utaratibu au mipangilio ya kwake ambayo alikuwa ameweka. Na Biblia inatuambia hivi kwamba Simoni akajaribu kuzuia ile mipango ambayo ilikuwa ni ya Yesu. Alichokifanya Yesu ni nini? Alimkemea Simoni na akamuita Simoni shetani. Kuna mtu hajanielewa sawa sawa. Alimuita Simoni nani? Shetani. Kwa nini alimuita Simoni shetani? Kwa sababu Simoni alikuwa anaenda tofauti na mpangilio wa Yesu. Haleluya. Mtu yote anaenda tofauti na mpangilio wako, huyo ni shetani. Nataka nikusaidie kidogo uelewe. Kwa nini Biblia inatuambia Yesu akamkemea Simoni akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Kuna mtu mmoja anaenda kumkemea mtu mmoja siku ya leo, aliyefunga maisha yako, aliyefunga biashara yako, aliyefunga kazi ya mikono yako. Utamwambia rudi nyuma shetani, umenisumbua vya kutosha, umetesa maisha yangu, wakati umefika uondoke, rudi nyuma yangu shetani. Ulizuia nisiajiriwe, ulizuia nisifanikiwe, rudi nyuma yangu shetani. Nilipohitaji kuolewa ulifunga milango, rudi nyuma yangu shetani. Nilipoumwa ukahakikisha kwamba nisiponywe, rudi nyuma yangu shetani. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Najua kuna wakati mimi sihangaiki sana na wale ambao wanapambana na mimi, kwa sababu najua wao ni mashetani. Na kazi kubwa ya Yesu alikuja kuharibu kazi za shetani. Na kama Yesu alikuja kuharibu kazi za shetani, yani kazi za ibilisi, ina maana yule anayesimama kama shetani, Yesu ameshaharibu kazi yake. Yesu ameshaharibu kazi yake. Yule ambaye usiku halali anaitwa ndondocha, anakuloga, Yesu ameshaharibu kazi yake. Yule ambaye afaniki, anashindwa hata kulala kwa ajili yako, anaamka kuharibu na kuharibu na kuangamiza, Yesu alishaharibu kazi yake. Na pale Calvary Yesu alisema imekwisha. Ina maana imekwisha. Yule aliyekuwa anakuhangaisha, mambo yameisha sasa, hata kutesa tena. Yule ambaye alifunga kazi ya mikono yako, mambo yameisha sasa, hata kutesa tena. Yule ambaye amehakikisha usiajiriwe, mambo yameisha sasa, hata kutesa tena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Funga Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana. Yohana 11. Yohana 11. Kuna kisa cha pekee ambacho nahitaji nikuletee siku ya leo. Kisa kinahusiana na mtu mmoja anaitwa Lazaro. Biblia haituambii mambo mengi sana juu ya Lazaro, lakini tunachokipata ni kwamba Lazaro alikuwa na dada zake wawili. Mmoja alikuwa ni Mariamu ambaye alikuwa pia ni mtumishi kwenye huduma ya Yesu, alafu mwingine alikuwa anaitwa Maritha au Martha. Na ukisoma kwenye Yohana 11 tunapata kisa cha huyu Lazaro ambaye alikuwa ni ndugu au ndugu wa familia ya Martha na Mariamu.
Na Biblia wakati mwingine tena inamuelezea huyu Lazaro akiwa yupo pamoja na Yesu na Simoni mkoma kwenye hafla, kwenye karama, na wakiwa wote yeye huyu Lazaro. Lakini zaidi hapo hatuelewi sana maisha ya Lazaro, lakini tunajua kitu kimoja ni kwamba Lazaro alikuwa ni mmoja wanafamilia ambao alikuwa karibu na Yesu. Na Biblia inatuambia wazi kwamba akaugua. Alipougua akaja akafa. Sasa baada ya kufa kwa Lazaro, baada ya kifo chake, Yesu aliamua kuja Bethania. Aliamua kurudi kwenye msiba. Sasa Yesu alipoamua kurudi kwenye msiba, akapokea lawama kutoka kwa Martha alipokaribia nyumbani kwamba ungekuwepo ndugu yangu asingefanya nini? Asingekufa. Lakini yameshatokea hayo. Na Yesu akamwambia, sikia, mimi ndimi ufufuo na nini? Na uzima. Mimi ndimi ufufuo na nini? Na uzima. Na walipofika kwenye kaburi, Biblia inasema Yesu akalia. Lakini pale kwenye kaburi kuna mambo ambayo Yesu aliyasema. Sasa nataka unifuatilie kwa makini sana, usije ukapotea hapa. Nia na madhumuni ya Yesu kuja kwenye kaburi la Lazaro ilikuwa ni kumfufua Lazaro, ili Lazaro arudi awe mzima. Lakini haikumzuia Yesu kuumia au kusikia uchungu juu ya kifo cha Lazaro. Nataka uelewe kuna mambo ambayo wengi wanatafsiri tofauti, kana kwamba Mungu hana roho au moyo ya kuumia unapopitia mapito fulani. Hapana. Ndio maana Yesu alilia. Anajua anaenda kumfufua Lazaro, lakini alilia kwa tendo la Lazaro kupoteza uhai wake. Haleluya. Ndio maana leo hii kwenye kipindi maalum cha marejesho, nahitaji uelewe kwamba tatizo lako Mungu afurahii. Shida ulionayo Mungu afurahii. Unapoteseka pale nyumbani, hauna kazi, hauna ajira, biashara yako imekufa, hauna school fees, Mungu afurahii. Haleluya. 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 Hata nataka nikusaidie kidogo. Kwa nini hatufanikiwi? Kwa sababu kuna watu wanaotuzuia tusifanikiwe. Ndio maana nimewataja mwanzoni kwamba anayekuzuia ni shetani. Nikatoa mfano kwamba Yesu alishamwambia Simoni, rudi nyuma yangu nani? Shetani. Kwa sababu Simoni alikuwa na tofauti na mambo ya Yesu. Haleluya. Sasa nataka uelewe, sio lazima umuone shetani kwa macho, bali utamuona kupitia yule anayekutendea maovu. Yule aliyekurudisha nyuma usiajiriwe. Yule aliyekufunga usipate kazi. Yule aliyekufunga, aliyefunga biashara yako. Yule ambaye leo unapoinuka kidogo ili ufanikiwe anakuja kuvuruga. Yule ambaye leo anapoona una maendeleo kidogo anakuja kuharibu. Sasa namuelewa kidogo. Namuelewa kidogo kwamba mtu anayekuzuia, kuna watu wengi ambao wameshindwa kufanikiwa kwa sababu kuna watu wanawazuia. Adui namba moja anayezuia maendeleo yako na mafanikio yako ni mtu. Nataka nikusaidie sawa sawa. Adui namba moja anayevuruga maendeleo yako au kuhakikisha usifanikiwe ni mwanadamu mwenzako. Sasa namna gani uweze kufanikiwa?
Na huyu mwanadamu anayekuzuia asiweze kukuzuia tena. Nisikilize sawa sawa. Pale kwenye kaburi Yesu alienda yeye na ndugu yake marehemu, ndugu yake Lazaro pia alikuwepo, Martha, ambaye Yesu awali aliongea naye kwamba atafufuka. Haleluya. Pamoja na Wayahudi pia walikuja msibani. Wote walikuwa pale. Na aliyekuwepo kaburini Lazaro, ambaye tukio nzima lilikuwa linamhusu yeye. Lakini sikia sasa, check, sikia. Kwenye tukio ili Lazaro afufuliwe, kuna watu walihinda, kuna watu walizuia. Na walipozuia ilibidi Yesu aache utaratibu wa kumfufua Lazaro, kwanza apambane na wale watu waliokuwa wanazuia. Soma Biblia yako sawa sawa. Soma Biblia yako sawa sawa. Maandiko yanasema hivi, the Bible says, Yesu akasema ondoeni jiwe ili Lazaro pawepo wazi njia ya kumfungua Lazaro. Lakini mtu mmoja kati ya watu akasema hapana, hapana, lisiviringishwe kwa sababu ananuka, ananuka, asiajiriwe kwa sababu hastahili kuajiriwa, biashara yake isifanikiwe kwa sababu tu tunachukia sisi, asiolewe, habaki hivyo hivyo. Oh, haleluya. Na muelewe, Lazaro yuko ndani, yuko kaburini, tayari njia imeshatokea ya yeye kufunguliwa atoke kwenye kaburi. Lakini kuna watu wanasema hapana, nataka nikusaidie kidogo. Anayekuzuia, anayesababisha usifanikiwe ni yule aliyesimama kinyume na mafanikio yako au matarajio yako. Nataka nikusaidie sawa sawa. Kuna mtu mmoja anaelewa sawa sawa. Yule ambaye anasimama kinyume na matarajio yako, yule ambaye anasimama kinyume na yale ambayo ni ndoto yako, yale ambayo umeota, unasema ninafikiria hivi niweze kujenga, ninafikiria hivi ninunue kiwanja, ninafikiria hivi nifanikiwe. Lakini kuna watu waliosimama wanasema no, tunazuia kwa sababu hawezi akafanikiwa. Biblia inatuambia wazi kwamba ilibidi Yesu aache utaratibu kwanza wa kumfufua Lazaro, arudi kwanza kwa hao waliokuwa na kuleta kipingamizi. Kuna mtu mmoja hajanielewa siku ya leo. Ndio maana leo tunaenda kuanza na wale wanaoleta kipingamizi usifanikiwe. Wale wanaoleta pingamizi usibarikiwe. Mimi sijui ni nani, sijui ni mke wako, sijui ni mjomba wako, sijui ni shangazi, sijui ni jirani, mimi sijui, I don't care. Ninachojua ni kwamba anapinga usifanikiwe, anapinga usitoke pale, anapinga usipige hatua nyingine. Huyo mtu tunaenda kupambana naye siku ya leo. Hey! Hallelujah! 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 Huyo mtu Yesu alichokifanya, nampenda Yesu. Anajua vizuizi vinavyozuia mtu asifanikiwe. Anajua vizuizi, obstacles ambazo zinazuia mtu asifanikiwe. Yesu aliacha utaratibu kwanza, akamgeukia Martha. Akamwambia wewe, nilikwambia uamini. Pengine ni kwamba bila kuwa mamoja, kuwa katika umoja mimi na wewe, hamna mafanikio yatakayoonekana mahali hapa. Saa zingine inabidi mtu ambaye aendaye na wewe mdelete, umweke pembeni. Kwa sababu analeta jam kwenye upako wa mafanikio yako. Mtu ambaye anakuletea jam mweke pembeni. Yule ambaye anasimama kwa ajili ya kuzuia mafanikio yako mweke pembeni. Unahitaji kujenga, anasema aseme hey, tuone kama atajenga. Huyo mtu mweke pembeni, mwambie nipishe kwa sababu naletea jam, ni wakati wangu mimi nitoke kwenye mapito yangu, toka uniache. Oh, hallelujah. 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 Unajua unapofanikiwa sio kila mmoja anafurahi, sio kila mmoja anafurahia. Unapoanza kuona maendeleo fulani sio kila mmoja anafurahia. Lazaro anatakiwa atoke kaburini. Wakati umefika, Yesu anasema viringisheni jiwe, lakini kuna mmoja anasema no, stop. Ananuka, ananuka, hajasomea biashara, hatakiwi afanikiwe pale Kilombero, hatakiwi kwao wajenge. Wanaozuia wanaweza kawa hata ni roho ya ukoo ambaye inazuia mtu fulani kwenye ukoo fulani asiwe na malango ya mafanikio. Kwa sababu kuna binti moja alikuja kwangu nimwombea, akaniambia nabii, naomba unisaidie kwa sababu kwenye ukoo wetu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, binti akifika tu form 2 anapata ujauzito. Kwa hiyo nikamwambia na uko form gani? Anasema niko form 1. Nikamwambia kwa hiyo na wewe unategemea ujauzito form 2. Hello.
Halo? Halo? Kwa sababu tu kuna malango ambayo ameshafunguliwa kwenye ukoo wao, kwamba kuna obstacles, kuna vizuizi fulani ambao vimewekwa kwenye ukoo au kwenye familia, kwamba wa fulani wasifanye, ukoo fulani wasiajiriwe, ukoo fulani hawatafanya biashara duka, ukoo fulani hawataweza kufanikiwa, ukoo fulani. Nasema wakati umefika wale waliokuzuia waondolewe na jiwe lilokaa liondolewe ili uweze kufanikiwa. Hallelujah. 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 Naona mafanikio kwenye maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Naona mafanikio kwenye maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Naona mafanikio kwenye maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Usimwogope, mwambie, sema jirani, usimwogope huyo anayekuzuia zuia. Anayekuzuia zuia. Mwambie akupishe aondoe jamu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Naona mafanikio kwenye maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Naona ushindi kwenye maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Walisema hautafanya biashara, leo wanaondoka ili ufanye biashara yako. Walisema wewe hautakaa uolewe, ndugu yangu, wakuambie kwamba wewe ndio next on the line. Anayekwenda kuvishwa pete ni wewe, anayekwenda kuvaa shera ni wewe, anayeenda kuimbiwa ni wewe. Waambie ni wewe, waambie, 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 waambie ni vizuizi gani walivyoweka kwako. Waambie waondoe jama, kwa kuwa Yesu yuko malangoni. Anasema tazama niko mlangoni, ninabisha, unifungulie. Kumbuka Yesu akija kwako leo hamna jam. Hallelujah. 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 Sikia. Sasa tunakuja kwenye sehemu ya mwisho. Hallelujah. Sehemu ya mwisho ni huyo anayekuletea jamu, huyo anayekuzuia. Upambanaye vipi? Hallelujah. Sasa sikwambii uende na umevaa uende umekunja ngumi ukampige, hapana. Lakini kuna namna ambayo tunapambana watu kama hao kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwenye ulimwengu wa roho. Hallelujah. Mimi ukija hata uniambie mambo ya ajabu kwangu mimi sipambani na wewe, ni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nataka nikusaidie sasa. Nataka nikusaidie leo. Usimnunie huyo mtu. Hata kama jirani yako usifanye nini? Usimnunie. Cheka naye. Tabasamu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho mshughulikie sawa sawa. Huko mshughulikie sawa sawa. Hallelujah. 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 Tena ukipita barabarani mwambie hi, lakini ukirudi ulimwengu wa roho mshughulikie sawa sawa. Umwambie ondoka uniachie jamu. Haupaswi kusimama mbele ya maisha yangu. Ondoka uniachie nini? Jamu. Oh, hallelujah. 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 Naomba leo kama Wakristo hautakiwi kulia na kusononeka kwa sababu tu kuna adui fulani fulani ameinua inua mabega akisema tuone kama atatoka. Ndugu yangu, ndugu yangu, nasema ndugu yangu, usiogope. Kwa sababu mipango ya Mungu ni kupatia tumaini siku za usoni. Kuna hope, kuna tumaini kwako wewe. Hata kama walifanikiwa kukuangusha kipindi cha nyuma, ndugu yangu, sio sasa tena. Kwa nataka nikusaidie sawa sawa. Huenda umesema ndio mwisho wako, hautakaa ufanikiwe, hautakaa ujenge, hautakaa utoke. Nasema hatakuweza tena, kwa sababu maandiko yanasema, the Bible says, kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa. Kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa, hata kama umeshakatwa, lakini litachipuka tena. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Mimi Mimi nataka nikwambie, mimi kwa upande wangu, mimi siwezi nikakata tamaa. Siwezi. Nataka nikwambie Mkristo ulioko hapa, kila kitu ndani mwako ni haki yako ya kupokea. Kila kitu unachohitaji ni haki yako ya kupokea. Hata kama umeshakuangusha, umeshaona umeanguka, ndugu yangu, waambie kuna tumaini tena. Ndio maana mimi nakagua na kuchagua wale ambao nahitaji wawe karibu na mimi. Martha alitaka kumzuia Yesu kumfufua Lazaro, na akajua mengi kuliko Lazaro, kwamba Lazaro ananuka. Kuna watu wanajua mengi sana kuliko wewe. Wanajua kabisa kwa nini hauajiriwi. Wanajua kabisa kwa nini haufanikiwi. Wanajua kabisa kwa nini kazi yako haiendi sawa sawa, na wanaifurahia. Lakini wakati umefika sasa mipango ya Mungu iweze kutimia. Maana mimi nachaguaga watu wa kukaa nao. Sitaki watu wa kuniletea jam kwenye maisha yangu. Mwambie jirani yako, sitaki wa kuniletea jam kwenye maisha yangu. Hallelujah. Mimi kawaida ya maisha yangu sitaki mtu ambaye ataniambia unajua hii haiwezekani. Nataka atakayeniambia inawezekana. Hallelujah. Ninahitaji ya mtu ambaye atakuja kwangu, hawe faraja kwangu, aniambie nabii inawezekana. Nabii unachokifanya kinawezekana. Move on, move forward, inawezekana. Ndani ya maisha yako chagua watu ambao unajua watakupatia tumaini. Kwa sababu Mungu wetu anakupa tumaini siku za usoni. Kaa na watu ambao wanajua mapito yako na watakupa tumaini, watakupa tumaini, watakupa tumaini. Anasema haoni msaada wote, anatazama mlimani, haoni msaada wote, anajiuliza msaada wangu utatoka wapi? Anaambiwa utatoka kwa Mungu, utatoka kwa Yesu. Nahitaji nikwambie siku ya leo, usimtazame huyo mwingine, mtazame yule ambaye anatumaini ndani mwako, ambaye ni Mungu Baba. Jenga ukaribu na watu ambao wanajua mapito yako na wako tayari kukuhimiza. Wale ambao watakufuata watakwambia move forward dada Jenny, move forward. Mungu anaweza, Mungu atakuinua. Usiogope haya unayopitia, move forward. Watu ambao watakuhimiza, watakwambia usikate tamaa, huu ugonjwa huu sio wa mauti, utapona. Yupo anayeponya, yupo anayeponya. Alituma neno lake ili upokee uponyaji. Oh, hallelujah. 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 Yule ambaye atakufuata atakwambia usiogope kwa kuwa umefukuzwa kazi leo, kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa, japo umekatwa lakini tena itachipuka upya. Mtu kama huyo ndiye anayestahili kwenye maisha yako. Oh, hallelujah. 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 Jesus. Naona mafanikio kwenye maisha yako. Naomba uelewe, ukijenga uhusiano na watu kama hao, ndugu yangu, kuna future kwenye maisha yako. Utashangaa unafika. Haijalishi kuna vizuizi gani vitaondolewa. Haijalishi kuna upingamizi gani utaondoka. Kwa sababu una watu ambao wako pamoja na wewe. Hallelujah. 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 Nahitaji uelewe jambo ninapomalizia, kwamba maisha yako hapo ulipo sio mwisho wake. Bado kuna future kwa ajili yako. Bado kuna future kwa ajili yako. Hata unayenisikiliza popote pale ulipo, sio mwisho wa maisha yako sasa hivi. Kuna future kwa ajili ya maisha yako. Kuna future kwa ajili ya maisha yako. Kuna future kwa ajili ya maisha yako. Ndugu yangu, ndoto ya kwako lazima itimie. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Naona kuna ndoto kwenye maisha yako. Hakikisha ndoto ya kwako itimie. Kwa sababu tunaye Mungu ambaye anajua anayotuwazia ni mema sio mabaya. Na tena kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa. Kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa. Huenda umeangalia huna hela ya school fees. Ndugu yangu, kuna tumaini tena. Huenda umegundua kwamba kila wakati ukitafuta kazi upati. Ndugu yangu, kuna tumaini tena. Huenda umegundua kwamba kila wakati ukienda kufanya biashara mtaji unakatika, upati tena nafasi nyingine ya kupata mtaji. Kuna tumaini tena. I decree, ninatoa sheria hiyo sasa kwamba kila kilichokufunga kikuachie. I decree, natoa sheria sasa, kila kilichokamata kiachie. Natoa sheria sasa, kila kilichokushikilia kiachie. Walisema utajenga, utajenga sasa. Walisema utafanikiwa, utafanikiwa sasa. Walisema utaona ushindi, utaona ushindi sasa. Wengine walisema hata kaone mafanikio, naona mafanikio kwenye maisha yako. I decree and I declare, natoa neno hilo sasa hivi la kiunabii kwamba kila kitu kilichofunga kazi ya mikono yako kiachie. Kila kitu kilichoshikilia biashara yako kiachie. Walisema utajenga, naona ukijenga. Walisema utaponywa, naona ukipokea uponyaji wako. Walisema utaweza biashara, naona ukifanya biashara yako. Walisema utafanikiwa, naona mafanikio yako. Nimeona mafanikio yako mlangoni mwako siku ya leo. Nimeona mafanikio yako mlangoni mwako siku ya leo. Nimeona ushindi kwako mlangoni mwako siku ya leo. Walisema wewe sio kufanikiwa, naona mafanikio kwako. Walisema wewe sio mshindi, naona ushindi kwako. Naona chuo kikuu mbele yako. Naona chuo kikuu mbele yako. Umesumbuliwa na madeni vya kutosha, hayo madeni yanaondoka siku ya leo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Naona Jumatatu unaingia kazini. Naona mafanikio kwako sasa. Naona unasumbuliwa kwenye na bosi wako, anakuachilia sasa, hakusumbui tena. Naona magonjwa yamekuandama, hayatakusumbua tena. Naondoa vipingamizi siku ya leo. Naondoa pingamizi siku ya leo. Naondoa pingamizi siku ya leo. Naondoa pingamizi siku ya leo. Pokea katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Fungua moyo wako. Anza kusema na Mungu Baba. Kile ambacho ni cha kwako kilichochukuliwa kiweze kurudishwa siku ya leo. Kile ambacho ni cha kwako kilichonyang'anywa na adui kiweze kurudishwa kwako siku ya leo. Wale walioweka vikao juu yako waweze kusambaratika siku ya leo. Wale ambao wamekuwa vizuizi kwenye maisha yako waweze kuachia siku ya leo. Wale ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba usitoke, usifanikiwe, waondoke siku ya leo. Waondoke siku ya leo. Waondoke siku ya leo. Naomba uelewe, miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alikuja duniani. Na Biblia inasema alikuja ili aharibu kazi za Ibilisi. Alikuja ili aharibu kazi za shetani. Pale Calvary, Golgotha, fuvu la kichwa, aliangikwa msalabani. Akalia akasema, Eloi, Eloi. Akamwambia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hatimaye akasema imekwisha. Biblia inasema pale hekaluni pazia iliyokuwa inazuia patakatifu patakatifu ikachanika kuanzia juu kuja chini. Akasema imekwisha. Imekwisha, Jeni asizuiliwe tena kwenda patakatifu ili afanikiwe. Imekwisha. Baraka asizuiliwe tena kwenda patakatifu ili afanikiwe. Imekwisha. Ili wewe na mimi tusizuiliwe tena kwenda patakatifu ili sasa tufanikiwe. Paulo anasema sasa tunaweza tukaingia patakatifu pa patakatifu bila kizuizi, hata kupeleka maombi ya wenzetu. Ndugu yangu, Yesu kusema imekwisha Ilikuwa ni wewe urudishiwe haki yako, urudishiwe kile ulichonyang'anywa na shetani. Na ndicho tunachoenda leo kukirudisha siku ya leo. Ndicho tunachoenda kurudisha siku ya leo. Kumbuka moyo wako ukiufungua utarudishiwa siku ya leo. Utarudishiwa siku ya leo. Utarudishiwa siku ya leo. Utarudishiwa kile kilichoshikiliwa na adui. Fungua moyo wako sasa. Fungua moyo wako sasa, ili Mungu atende muujiza na ishara kwako siku ya leo. Fungua moyo wako sasa, ili uone mafanikio sasa. Najua ni ugonjwa unakutesa, wewe fungua moyo wako tu. Fungua moyo wako tu na ujenge hiyo imani. Wewe unatafuta kazi upate, fungua moyo wako tu. Fungua moyo wako tu, upatane pamoja nasi siku ya leo. Fungua moyo wako tu, ukubaliane nami siku ya leo. Hakika kila kifungo kilichokufunga kitaachia. Unaenda kurejeshewa tena mafanikio yako. Unaenda kurejeshewa tena biashara yako. Unaenda kurejeshewa tena afya yako. Unaenda kurejeshewa tena mafanikio yako. Kila kizuizi kilichokuzuia, amini tu, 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 amini tu. Funga moyo wako sasa hapo ulipo. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwako siku ya leo. Kuna mapepo fulani ambaye anazuiaga watu wasipokee. Naenda kuanza nazo siku ya leo. Naanza nazo siku ya leo. Kuna majini fulani yanayozuia watu wasifanikiwe. Yanakaa kwenye mikono yao, yanakaa kwenye miili yao. Naenda kuanza siku ya leo. Naenda kuanza nazo siku ya leo. Hao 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 hao. Hao hao hao. Hao. Mengine yanafungaga watu wasifanikiwe. Naenda kuanza nao siku ya leo. Naenda kuanza nao siku ya leo. Kule nyuma kule kuna maroho yanokaa kwenye tumbo, yanakaa kwenye tumbo, yanazuia mtu asifanikiwe. Unaposikia maombi yanaanza, yanakuzuia. Naanza nao siku ya leo. Naanza nao siku ya leo. Naanza nao siku ya leo. Najua wamekufunga, wamezuia biashara yako, wamekufunga, wamekaa kwako, wamekufunga. Wengine wamefungwa kwenye makaburi, wengine wamefungwa, wamekufunga. Naenda kuanza na nyinyi siku ya leo. Nguvu ya Mungu ionekane. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Naona moto kwenye madhabahu, naona moto. Naona moto, naona nguvu ya ajabu ikishuka. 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 Naona wadada mko na wamama, naona mko kama saba. Mko kama saba mahali hapa. Mmekamatwa miguu yenu, mmekamatwa miguu. Sasa hapo mlipo mmekamatwa miguu. Kila unapoenda kwenye mafanikio haufiki, unaishia njiani kwa sababu miguu yako imekamatwa. We pepo uliyekaa kwenye miguu, we pepo uliyekamata miguu yake, toka achia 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 miguu yake. Nawasha moto kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Hayo maroho yaliyokamata miguu yako, hayo maroho yaliyofunga miguu yako, hayo maroho yaliyokamata miguu yako, naagiza toka, naagiza toka, naagiza toka, naagiza toka, naagiza toka. Haya majini yaliyokamata miguu yako, haya mapepo yaliyokamata miguu yako, Kila wakati unaenda kwenye mafanikio yanakuzuia. Wamekutumia mapepo, wameleta mapepo kwako, yamekamata miguu yako. Ninaagiza hapo ulipo, hata wewe unanisikiliza kwenye simu yako, kwenye mitandao yote ya kijamii, kamata miguu yako. Hayo maroho yaliyokamata miguu yako ili usijenge, ili usifanikiwe, naagiza katika jina la Yesu, toka, achia miguu yao, toka, achia miguu yao katika jina la Yesu. Unaenda kurejeshewa leo kila walichochukua na kurudishia, kila walichochukua na kurudishia, kila walichochukua na kurudishia. Kuna majini yaliyokamata kazi ya mikono yako, yanaitwa makata, yanakaaga kuzuia watu wasifanikiwe. Pepo makata uliyekaa kwao, pepo makata uliyekamata kazi ya mikono yao, naagiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka waachie, toka waachie, toka waachie, toka waachie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wana Mungu, wewe uliyekamata kazi ya mikono yake, naona mikono iliyokamatwa, naona mikono iliyokamatwa. Kila wakati mikono yako inawasha na hufanikiwi chochote, haupati pesa yoyote, haupati mafanikio yoyote. Naona mikono iliyokamatwa, naagiza moto katika jina la Yesu. Kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, mikono iliyoshikiliwa, mikono iliyokamatwa na wachawi, mikono iliyokamatwa na waganga, naagiza achieni mikono yake, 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 achieni mikono yake katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana Mungu, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake. Naongeza moto, naongeza moto kwenye mikono. Wengine kule nyuma wamekamata mikono yako. Unafanya biashara huoni matunda yote, unafanya kazi huoni matunda yote. Naagiza we pepo uliyekaa kwake, we pepo uliyekaa kwenye mikono yake, we pepo uliyekamata mikono yake, ripuka toka, achia mikono yake, ripuka toka, achia mikono yake, ripuka toka, achia mikono yake, in the mighty name. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana Mungu. Naona wanafunzi wa shule, unapoenda darasani unaona giza machoni, kwenye ubao unaona giza, halafu unashikwa na usingizi ghafla. Uko mahali hapa, uko mahali hapa, uko mahali hapa. We pepo uliyekaa kwa mwanafunzi, we pepo uliyekaa kwa huyo mwanafunzi, na kuagiza katika jina la Yesu, huyo huyo toka, mwachie mwanafunzi. Wewe uliyekamata mikono ya mwanafunzi, anashindwa kusoma, anashindwa kufanya kazi yake, toka, mwachie katika jina la Yesu. Toka umwachie katika jina la Yesu. Toka umwachie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna mtu nakuona. Hii ni roho ya nyoka. Kwa sababu naona nyoka kwenye tumbo. Kila wakati ukilala kuna kitu kinapita kwenye tumbo. Kinapita kwenye tumbo. Roho ya nyoka kwenye tumbo. Na kuagiza we pepo uliyekaa kwenye tumbo, wakati umefika sasa uondoke. Wakati umefika uondoke. Kila mmoja shika tumbo. Naenda kung'oa maroho yaliyokaa kwenye tumbo. Maroho yaliyokamata tumbo naenda kuyang'oa siku ya leo. Yaliyokamata tumbo naenda kuyang'oa siku ya leo. Sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi. Wewe uliyekaa kwenye tumbo toka. Toka. Achia katika jina la Yesu. Ng'oka katika jina la Yesu. Nang'oa vizuizi vyote vilivyokaa kwako. Nang'oa vizuizi vyote. Sema kila kizuizi kilichokamata kazi ya mikono yangu, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Sema nadai marejesho yangu. Sema nadai marejesho yangu.
Sema nadai marejesho yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kuna vitu naviona ambavyo vimekutesa kwa muda mrefu vinaondoka. Vinaondolewa, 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 vinaondolewa. Vinaondolewa baada ya sekunde chache kuanzia sasa. Kila kilichokuzuia kitakuwa kimeondoka. Kila kilichokuzuia kitakuwa kimeondoka. In the mighty name of Jesus. Watumishi, huyo binti mshike tumbo huyu. Mrudishe nyota yake. Nyota yake ni nzuri sana. Mmejengea nini? Mmejengea nini nyota yake? Ongea. Mmefanyia nini maendeleo nyota yake?
Hatuwezi, anaenda maombi sana huyu.
Ah?
Wewe.
Sasa mmejenga na nyota yake kama mmefanyia nini? Sasa nataka mrudishie nyota yake sasa. Rudisha nyota yake. Haya, rudisha haraka. Nyota! Sema njoo nyota! Njoo! Leo ni siku yako. Kila walichokichukua wanakirudisha. Nasema kila walichokichukua wanakirudisha. Nasema kila walichokichukua wanakirudisha. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wewe unanisikia huko nyumbani kwako, wewe shika tu kama ni simu yako kwa imani. Kama ni simu yako iPad, shika kwa imani. Unarudishiwa nyota yako sasa hivi. Unarudishiwa nyota yako sasa hivi. Unarudishiwa nyota yako sasa hivi. Katika jina la Yesu. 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 Sema kuanzia sasa, nafasi yangu ndio hiyo. Mambo yangu yote yamerudishwa. Mambo yangu yote yamerudishwa. Mambo yangu yote yamerudishwa. Nitawaita ninapotaka nione, nitawaita ninaohitaji. Sema mambo yangu yote yamerudishwa. Kuanzia sasa, niliwaita wale ambao wanasumbuliwa na mguu. Kama usumbuliwa na mguu usije mbele. Wanaosumbuliwa na mguu. Sema nafungua njia ya maisha yangu. Kuanzia sasa nafungua barabara ya maisha yangu kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kila mmoja anza maombi, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Dai kile ambacho ni cha kwako kilichochukuliwa na walipokipeleka, kidai sasa hivi, kidai sasa hivi. Kidai sasa hivi, kidai. Labda ni ndoa, watumishi wa mgeuzi haraka. Labda ni ndoa yako imefungwa. Labda ni biashara yako unachokifanya huoni mafanikio. Labda ni kazi ya mikono yako. Labda ni afya yako. Labda malango ya fedha yamefungwa. Anza kudai, anza kudai uwepo wa Mungu kwa mahali hapa. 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 Wameshikilia nyota yako. Biashara yako ukifanya inakufa, huoni mafanikio. Endelea kudai, dai, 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 dai. Dai, kuna nguvu na uwepo wa Mungu mahali hapa. Kila kilichokamata kazi kwenye maisha yako nafasi kinaachilia leo katika jina la Yesu. Kila walichokifanya juu yako kinaachilia leo katika jina la Yesu. Kila walichokishika kwako leo kinaachilia leo katika. Wewe pepo, wewe nilishakuonya, sitaki ukae juu ya watu. Nataka leo nikuue. Nataka nikuue kuachia watu. Huyu kijana angetakiwa leo afike mbali huyu. Huyu kijana angetakiwa leo afike mbali huyu. Lakini kuna vikao anafanya juu yake kila siku. Bwana, leo nataka nipambane na waliofunga, mlete vita. Hao waliofunga nafasi kwako wakuachie.
Umwachie. Out! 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 Kwanza wewe pepo nakuua kabisa wewe. Nakuua kabisa wewe pepo. Nakuua wewe pepo. Nakuua wewe pepo. Moja. Maandiko yanasema kwa pumzi ya Mungu mtakufa, mtauawa. Hivyo nawateketeza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. 1, 2, 3. Out! Huyu kijana angekuwa mbali leo. Huyu angekuwa mbali sana leo. Lakini kuna kitu amekifanya juu yake. Kuna kitu amefanya juu ya maisha yake. Ndio maana leo na uchungu na wale waliofungiwa wasifanikiwe. Ndio maana mimi hapa ni limited. Hata waje kwako usiku wa kuamkia kesho kutwa, ukija hapa nitawatoa tu. Hata walete tena kwako lini mwezi ujao, nitawatoa tu. Kama ishindwa Mungu wangu nitawatoa tu. Mpaka aseme basi hatumfuati tena. Haleluya. Huyu hapa lazima afanikiwe mambo yake. Haya, nenda. Nenda. Mwachie. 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 Alafu niwaue kabisa na nyinyi. Wameshikilia pesa zake, kila anachokifanya haoni matunda, haoni mafanikio yote. Ndio mwisho leo, hamtakaa kwake tena. Muage kuanzia sasa. Aga kuanzia sasa. Haya. Na mnakufa kabisa, ndio mwisho wenu. Kwa piga Yesu makofi. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Sema narudishiwa kila kilicho cha kwangu. Kila kilicho cha kwangu. Kila kilicho cha kwangu. Kila kilicho cha kwangu. Haya, naona wanaoingia kazini anza kupokea. Naona wanaoingia kazini anza kupokea. Kuanzia kesho kuna kibali, kuna kibali kwa ajili ya biashara yako. Kuanzia kesho kuna kibali kwa ajili ya biashara yako. Anza kupokea katika jina la Yesu. Naona kuna mgogoro fulani umekaakaa kwenye masuala ya uhusiano. Nimeuvunja huu mgogoro katika jina la Yesu. Nimebomoa mgogoro katika jina la Yesu. Nimeuteketeza mgogoro katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Naomba ukae katika uwepo wa Bwana kwa dakika chache. Jesus, kwenye nyuka. Umeshawahi kufanya biashara ya kuuza kitu kama maana Mungu ananiambia ni kuinue kwenye eneo hilo ili ilete mafanikio kwako. Hii ni biashara ambayo inahusiana na watu kuja kwako au kupiga simu. Eh? Ni kweli uongo? Ni biashara gani? Ya nguo. Sasa Baba ameniambia niinue biashara yako. Unaenda kusafiri mpaka nje ya nchi. Kuanzia leo mikono yako itashika pesa, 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 pesa. Nyosha karatasi. Linauma wakati gani?
Tumbo linauma wakati wa usiku. Ilianza kama siku 4 hivi, tumbo likawa linaniuma, tumbo linajaa gesi. Nikasema ni nini hiki? Nikasafiri. Baada ya kusafiri nikarudi, nimeenda Dar es Salaam. Nimeondoka usiku. Kufika Dar es Salaam sikulala mtumishi. Tumbo tumbo.
Kwa hiyo lilianza ukasafiri ukaenda Dar es Salaam.
Ndio.
Umeenda Dar es Salaam likaendelea kuuma.
Usiku huo sikulala, nimefika usiku wa saa 7.
Ulipofika usiku achia.
Haya, kesho yake ni tumbo ni kuharisha, kieleweki, sijala kitu siku mbili, lakini naharisha vibaya. Tumbo tumbo tumbo. Ikifika usiku mtumishi, tumbo inabidi Inakuwa gumu kabisa, ni tumbo mwenyewe kama mtu kitu gani. Tumbo sio kitu, tumbo linasumbua. Tumbo
Na Dar es Salaam ulienda lini ambapo tumbo lilikusumbua?
Dar es Salaam nilienda Jumanne saa 9 kama nimeenda Dar es Salaam.
Ndio umeenda Dar es Salaam na tumbo likawa linakusumbua.
Ndio nimeondoka pale, tumbo limejaa gesi. Baada ya kufika Dar es Salaam ikawa shida. Shida shida, tumbo na mimi, tumbo na mimi.
Kwa sababu nimeangalia, naambiwa kabla ya haya mambo yote kutokea, usiku kwa umelala, usiku kwa umelala kabisa, umelala usiku kabla ya mambo yote kuja kutokea kwako, ulikuwa umelala usiku, walikuletea chakula kwenye ndoto, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Ndio kweli ilikuwa hivyo.
Ni kweli wapo? Ni kweli.
Kweli.
Kwa sababu ulikuwa umelala, walikuletea chakula kwenye ndoto.
Kabisa, mtumishi, ndivyo hivyo. Ndivyo ilivyokuwa mtumishi. Alikuja mama mmoja katika ulimwengu wa roho, nikamwona
Alikuja mama ukamwona, akakulisha chakula.
nilisha
Kwa sababu baba ananiambia kwamba huyu, hiyo hali aliyoiona tumboni nimeletwa kwake kupitia roho. Kwa hiyo waliandaa chakula kwenye ulimwengu wa roho, wakamletea, na ni mwanamke mchawi huyu, wakamletea chakula.
Naam.
Baada ya hapo sasa akakaa siku ya kwanza, ya pili akaanza kusikia tumbo linajaa gesi.
Mtumishi, kweli ilivyokuwa hivyo nikaona, nikamwambia mke wangu,
Ukamwambia mke wako.
Monica, katika ulimwengu wa roho nilichokiona nilichoenda kutokea. Kweli baada ya hizo siku kadhaa, nashangaa tumbo linajaa. Mbona sijala chochote? Tumbo sio tumbo mtumishi. Tumbo linakuwa gumu, huwezi kulala, tumbo halieleweki.
Sasa na habari njema,
Amina.
huo ugonjwa, sema marejesho, sema marejesho. Huo ugonjwa tunamrudishia mwenyewe. Sema arudishiwe. Tunamrudishia mwenyewe huo ugonjwa. Shetani na mama mkwe wake wachukue ugonjwa watumie wao, lakini haitakaribia kwa wale wanaomtegemea Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Kwa sababu tunaambiwa sisi tunaomtegemea Mungu kamwe hatutatikisika. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani hautakaa usikie chochote. Hebu leta chumvi pale. Leta kiboko yao. Hawataki kufunguliwa leo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ndio mwisho.
Amen.
Ila anawarudishia wao.
Amen.
Sasa hivi, yani muda huu inaenda kuanza kazi kwao.
Amen.
Lamba tu hiyo chumvi. Uhusiano. Kuna kitu kitakuwa kirekebishwe
Sawa sawa.
kwenye uhusiano, relationship.
Ndio. Ndio.
Inaleta matatizo kwa sababu kile ambacho ni ndoto ukioni, hamna ndoto inayotimia.
Ndio. Ndio kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa sababu nimeona unahangaika, unawaza kitu kwamba nitafanyaje na mimi niitwe mtu mwanamume aliyekamilika.
Ndio. Ndio kabisa. Ni muda mrefu.
Muda mrefu, 1 2 3 4.
Eh.
Inakutesa kwa sababu wakati nataka nifungue hawa, baba ananiambia yule uliyemfungua mfungue pia kwenye masuala ya uhusiano, kwa sababu anateseka, anataka naye aitwe mwanaume, lakini yeye sio mwanaume kati ya wanaume. Mungu anataka kufungue leo.
Amen.
Naona watoto, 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 watoto. Narudia, naona watoto, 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 watoto. Hey! Angalia mkono wangu hapa. Hapo ukisikia miale ya moto angalia tu.
1, 2, 3. Anaenda kupata watoto. Watoto, watoto, watoto. Nataka niwatoe kwenye, nenda huko huru. Unaenda, yani nenda. Mama, unauma upande wa kulia kwanza lini?
Na wiki 2 na upande huu wa kulia, upande wa kulia,
Upande gani unauma? Upande gani wa kulia?
kuanzia tumboni, kichwani mpaka mguuni kuna matatizo hapo, mtumishi wa
Kwa umekuja hapa ili wewe. Mama, ni wiki ngapi tangia umwe?
Nani? Nina muda mrefu nimeshangaika kwenda hospitalini, nikaambiwa hospitali ya Kilimanjaro Moshi, ndio nabii wa Mungu, wakaniambia kuna chembe chembe nyeupe zimeisha kwenye mwili wangu, kwa hiyo chembe chembe nyekundu ndizo zilizozidi kwenye mwili wangu.
Umeenda hospitali gani na hospitali gani? Hospitali ya Kilimanjaro huko Moshi. Eh?
Ndio nabii wa Mungu.
Okay, umeenda hospitali gani na hospitali gani?
Nimeenda hiyo ya Kilimanjaro, nimeenda ya Kilimanjaro tu, sijaenda mahali pengine.
Eh? Sasa hii hali ya kuteseka upande mmoja, kwa sababu na hapo umeandika unauma upande wa kulia.
Ndio nabii wa Mungu.
Kwa upande wa kulia umeanza lini?
Nina karibia mwaka.
Miaka 4.
Ndio nabii wa Mungu.
Sogea. Nataka sasa hivi maumivu yatoweke.
Amina.
Unanielewa lakini?
Nakuelewa nabii wa Mungu.
Nataka sasa hivi uwe mzima.
Amina.
Kwa sababu nikiacha unaenda kufa.
Amina.
Ndivyo Mungu anavyoniambia. Kwa hiyo anasema okoa uhai wake.
Amina.
Sasa sitakuokoa bila wewe kuamua uokoke.
Amina.
Bila kuamua Mungu afanye kitu kwako.
Amina.
Tuko wote?
Amina.
Tumekubaliana wote?
Amina.
Sasa hivi hapa ndani ya sekunde chache maumivu yatatoweka kwako.
Amina.
Uko unaamini?
Naamini mtumishi nabii wa
Hiyo karatasi umeandikaje? Tafuta maumivu ulikuwa unasikia. Tafuta. Ruka ruka ukitaka. Uko huru hapo kwa Yesu, ruka ruka.
Nabii wa Mungu. Najisikia mzima kabisa.
Ona hata uso wako umebadilika, ona uso wake. Ona uso wako umebadilika ghafla. Ona uso wako umebadilika ghafla. Nyanyuka, hebu nyanyuka, nyanyuka mama. Nyanyuka. Tafuta, twende, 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 tafuta. Hey! Huyo ndio Yesu wangu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Tumbo linajaa. Mtumishi, namshikilia huko nyuma haraka mbele yangu niweze kujua anapokuja mtu. Tumbo linajaa gesi na linauma. Mbona umeandika miaka 8? Miaka 8? Wewe una miaka mingapi bwana?
Ndio. 19.
19. Kwa hiyo miaka karibia nusu ya maisha yako unaumwa tumbo.
Ndio.
Jesus. Karibia nusu ya maisha yake anaumwa tumbo. Katika karibia nusu ya maisha yake ambayo ameishi. Linauma. Linaumaje? Linachoma choma au linakuwaje?
Linasokota.
Linasokota.
Ndio.
Umekuja kwa Yesu akuponye.
Ndio.
Sasa hivi linaenda kuacha moja kwa moja na utapokea uponyaji hapa. Nilipomwomba Baba aliniambia, Baraka, watapokea uponyaji wa papo hapo. Uponyaji wa papo hapo. Shika tumbo kwa mikono miwili. Sema Yesu wa Nabii Baraka.
Yesu wa Nabii Baraka.
Kama unahitaji upokee, sema Yesu wa Nabii Baraka, niponye leo.
Yesu wa Nabii Baraka, niponye leo.
Rudia tena.
Yesu wa Nabii Baraka, niponye leo.
Rudia tena.
Yesu wa Nabii Baraka, niponye leo.
Rudia tena.
Yesu wa Nabii Baraka, niponye leo.
Rudia tena. Kwisha habari. Pigie Yesu makofi. Mnyanyue, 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 mlete hapa. Binti, binya tumbo, tafuta maumivu.
Hakuna.
Eh? Ongea kwa nguvu eh?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Ndio. Kabisa.
Binya binya binya, labda amejificha sehemu.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Aliyekuponya ni nani?
Yesu anabii Baraka.
Twende twende, ruka ruka nione kama uko salama kabisa. Kama amejificha tumboni, achie tuyajue. Hey, angalia tena. Unasema maumivu?
Hapana.
Aliyekuponya nani?
Yesu anabii Baraka.
Napenda hiyo, Yesu anabii Baraka. Hey! Wengine wana Yesu wao, mimi naye Yesu wangu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Sema uponyaji wa papo hapo. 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 Katika jina la Yesu. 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 Hata unanisikia sasa hivi au unaniona nyumbani kwako popote ulipo, shika panapouma. Unaenda kupokea uponyaji sasa hivi. Hata ulioko hapa wewe shika panapouma. Sasa hivi unaenda kupokea uponyaji wako. Unaenda kupokea uponyaji wako sasa hivi. Sasa hivi. Huyu aliyokamata anakuachia sasa hivi. Naagiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Uponyaji tokea sasa hivi. Pokea uponyaji wako. Uwe mzima katika jina la Yesu.